Unashangaa mpaka leo katika umma huu, karne ya ngapi sijui tangu Uislamu umekuja, bado watu ni washirikina, tena kwa kiwango kikubwa. Anakubali mtu kuchukuliwa akapelekwa kwa mganga wa jadi, halafu likaitwa jini, akaambiwa haya, muombe huyo, shida zako ulizokuja nazo katika mambo ambalo la yakdiru alayhi illa Allah, shida zako ulizokuja nazo omba hapa, wazee tushawaita hawa, omba kisha uweke nadhiri, ukifanikiwa utaleta nini? Utadhani hajui huyu mtu kwamba nadhiri ni ibada, hafai kuwekewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mpaka leo umma uko hivi, nasikitisha kiasi kikubwa mno. Pamoja na maneno haya yaliyokuja katika kila namna ya sigha, kwa wingi wanachukuliwa watu, pengine timu nzima ya mpira, timu nzima hiyo Waislamu wanapelekwa kwa mganga wa jadi, eti wana mechi. Upuuzi wa kidunia, wanakwenda kumshirikisha Allahu jalla wa ala. Fika kwa mganga wa jadi, wanaambiwa haya, zungumzeni, mnataka bao ngapi? Haya, subirini tuwaite watu wazima. Haya, mmoja mmoja hapo nuia, mkishinda mnaweka nadhiri, mnakuja kuleta nini hapa? Wanakwenda Waislamu na wanaamini, pamoja na kwamba wana maneno haya yanayoonesha uluhia ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Haya yanafanyikana kwa wingi mno, vijitimu mpaka vilivyokuwa havina maana yoyote, vina mganga, vinakwenda vikimshirikisha Allah. Kila ikitaka kucheza mechi vinakwenda. Hawa vijana wetu tunaokaa nao, watoto wetu majumbani, wewe unasema tu mwanangu anachezea timu fulani, hujui anayoyafanya katika mambo ya kinyume na tauhidul uluhiyya, mambo ya ushirikina mkubwa, akifa nayo mtu motoni. Umma ndivyo unavyokwenda hivyo.